Sasa usikii leo mazee vijana wa Harambee Stars wamekuwa pale hivyo State House na Amri Jeshi, si Mkorada alikuwa amewapromise keja, akawaambia ni aje mkipiga Madagascar ndawapatia keja yote free of charge. Lakini mazee Mkorada, wale marefa wa game ya Madagascar, ule Adabalt official na Joe W Do walitutenda mazee, hatukuwin hiyo game. Sasa inamaanisha rightfully hiyo keja hawafai kupatiwa. Lakini mazee Amri Jeshi ameenda akarevise promise yake, na for that reason anasemaje atapatiana ile keja bado, lakini sasa hata walipia yote. Keja yenyewe Amri Jeshi anasema ina cost mita 2, so ama vijana watalipiwa mita 1, alafu sasa hiyo mita 1 imebaki watachagua vile wanataka kuilipa. Kama wanataka kulipa cash money, si Mkorada ama boys wako na mado. Kama wanataka kulipa cash money, we lipa. Kama wanataka kulipa mortgage, utapatiwa miaka mbao, alafu kila mwezi utakuwa unalipa between thao 2 to thao 3. Hebu nikuulize, ile tu kusema ukweli, ukijuanga tu ama vijana wa Harambee Stars ni vijana wa mtaani, wote wataingia kwa hiyo option ya pili, option ya mortgage mazee. Thao 2 to thao 3 mazee, kaende sana. Amri Jeshi bado mazee hata akishukuringi vijana wa Harambee Stars juu ya kuunite the country. So, unajua mazee hii Agosti wametubamba mbaya sana. Amri Jeshi bado amepatiana promises zingine kwa sports mazee. Ukiangalia Amri Jeshi jo inakaa sports sasa in the next few years inaenda kukua the next big thing. Si uko rada mazee, Ministry of Sports ili announce Amri Jeshi anafaa kuleta the President's Cup. Itaanza huko chini, ipande ipande mpaka ifike national, sasa mahali penye Amri Jeshi mwenyewe atakuwa kitu tu kama Talanta Hela Club. Inaitangwa aje Talanta, ile Talanta Foundation ile yenye Ababu Namwamba alikuwanga amefanyanga 2023. Amri Jeshi pia anafaa kufanya yake. Alafu pia mazee hapa hivi kuna makash prizes amezireview mingi, lakini ile yenye imenibamba yenye tunaweza bonga ni ya ma athletes. So athletes mazee, Amri Jeshi anasema ukienda kukimbia ukuja na gold, enda State House mazee, unapigwa mita zako 3. Ukikuja na silver unapigwa mita 2, ukikuja na bronze unapigwa mita 1. Hapo hivyo kitambo mazee, ukienda ukuja na gold ulikuwa unapigangwa 750K. So mazee saizi unaona unaongeza mbio, unaongeza 2.25 million. Uanga ni very bad mazee. Hivyo jo ndio vile kuko. So nyinyi mazee, tunangoja Ministry of Sports sasa watuambie hiyo President's Cup inaanza lini tujiandikishe. Hata sisi mazee tutokatoke block. Alafu kuna story iko hapa hivi ya Austin Odhiambo. Austin Odhiambo mazee, kuna vile hajachaguliwa kucheza hizi games zinakam zile za next week, hizi FIFA World Cup qualifiers. Unajua tuko na game na Gambia na bado Seychelles. Austin Odhiambo amekuwa amehata sana, wasi wanauliza na Austin alidu nini? Kuna rumors watu wamekuwa wanazungusha ati Austin ako na kesi ya indiscipline. Sasa mazee, hiyo story haiko. Austin ana ngori yoyote, na hizo story jo inafaa wase waanze waache kuzungusha story za indiscipline ya Austin juu si story real, sababu itamharibia career yake. Unacheki mazee vile kuko. Lakini jo tukirudi kwa ile story tulikuwa tumeanza nayo. Wewe utachukua mortgage ulipe thao 2 thao 3 kila mwezi, ama utalipa tu mita 1 na ufunge hiyo story.